Naitwa Joseph Yona Wachalinze. Leo tumekuja kuzungumza na ninyi kuhusu masuala ya ziara yetu tu. Tuliwaambia kwamba nchi yetu imepita kwenye kipindi kifupi sana cha kamgogoro kalikotengenezwa na wanasiasa hawa uchwara. Sasa sisi tunahitaji kwenda kuzungumza na vijana, hasa kuwaonyesha fursa, na fursa mojawapo ni ninyi waandishi wa habari. Hii ni fursa hii. Kuna vijana hawajui kwamba unaweza ukaanzisha blog ukaendesha huko ndani, kuna followers wakakuingizia mia mia. Lazima vijana wajue namna ya kujitegemea. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, lakini cha pili tunaenda huko mikoani kuonyesha fursa vijana ya huko kwenye halmashauri zetu zinatoa 10% zile 442 ambayo ni wakina mama, hata dini na vijana tu, hata wazazi wakina mama tunaenda kuzungumza nao namna njema ya kuitunza amani, kwa sababu tumeona Watanzania wengi wanatufuata inbox, wanatupongeza kwamba mnachokifanya ni jambo jema. Tumekaa siku 2 ndani, hebu sasa fikiria tukikaa kama Kongo itakuwaje? Kwa hiyo watu wengi huko mtaani wanasema twende tuendelee kuelimisha watu, na ndio maana tumekuja mbele yenu. Kama muhaini anachangiwa huko na wengine wanatengenezewa stori wanachangiwa huko, sisi ni akina nani tusichangiwe? Sisi ni Watanzania wa kawaida ambao tumeanza harakati za kuzungumza na Watanzania kuanzia masuala mazima haya ya tarehe 29 Oktoba tumeyazungumza sana. Kwa hiyo sasa tunaenda kuelimisha mikoani. Mikoa ambayo tutaanza nayo, nafikiri waandishi wa habari mnahitaji kujua, kuna majiji kwa mfano Tanga, kuna majiji kwa mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam tunaweza tukaigawa hata mara tatu, kwa sababu Dar es Salaam pamoja na ujiji wake, lakini ni eneo nyeti sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaligawa hata mara tatu, Kinondoni, Ilala na Temeke. Lakini vile vile kuna majiji kama Dodoma, kuna majiji kama Mwanza, kuna majiji ya Arusha, kuna jiji la Mbeya. Hayo ni majiji sita plus Dar es Salaam tutaigawa mara tatu. Lakini vile vile tutaenda kwenye baadhi ya manispaa sehemu mikoa 15 ambayo tutaanza nayo ni kwa sababu ya unyeti wake. Kuna sehemu moja kule kanda ya Ziwa kule mnajua Tarime kule. Lazima twende tukazungumze na vijana wa Tarime. Ni sehemu nyeti nayo ambayo ni kanda maalum, lazima tukazungumze. Bahati nzuri mimi ni mtu wa huko. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza na vijana wa kanda ya Ziwa vizuri kabisa. Lengo letu kubwa ni kutoa hamasa kwa vijana waanze kuingia kwenye uchumi wao, ambayo uchumi mnauona upo Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anajitahidi sana kutoa fursa za vijana. Kwa hiyo lazima vijana wasidanganyike. Sasa vijana tunahitaji kuwaonyesha hizi fursa na waziri wao wa vijana wamtumie namna gani.